Hii ni Mtoro TV.
Amesema hivi, inna Allaha yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa man yuhibbu. Mwenyezi Mungu anampa mali anayempenda na asiyempenda. Mungu si anatoa tu, kajieleza wa khazaini malian, hazina yangu, benki yangu imefura tika tika. Kwa hiyo mali anampa anayempenda na asiyempenda. La gharwa, la gharwa, si jambo la mshtuko wala la kushangaza ukamsikia mtu ama kumuona mtu anasema Mungu hakuna, lakini ana mali tika tika. Anamkufuru Mungu lakini ana mali tika tika. Kwa nini? Inna Allaha yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu. Mungu anampa mali anayempenda na asiyempenda. Kwa hiyo usichanganyikiwe na vitu vidogo vidogo, isipokuwa kafunga mwisho. Wala yu'ti al-imana illa man yuhibbu. Lakini Mungu amzawadii imani ya Uislamu isipokuwa anayempenda. Ukijiona Muislamu ni ishara unapendwa na Mungu, kama hutaki toka mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema, faman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi, hakika yule ambaye Allah amemfungua moyo wake na kumpa Uislamu, basi jua huyo anatembea hali akiwa katika nuru ya Allah. Yeye ilichobakia ni kuikumbatia ile nuru. Sisi tena tunaishi with confidence kwamba sisi ni Waislamu ndio kila kitu, mtu anaishi anavyotaka. Kumbe ile ni ishara unapendwa. Sasa palipobaki malizia mwenyewe. Waswahili wana maneno yao, na mimi haya nilipewa na babangu. Babangu alipata kunambia, mwanangu, unakuwa na una mambo ya kusoma soma, pengine Mungu atakujalia ukawa shehe. Ukitakwa taka, ukiringa utaja kutaka wakati watu hawakutaki. Sikia maneno haya, nimepewa na babangu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mwanangu, unasoma na unaishi, unakuwa na unasoma, pengine uko mbele utakwenda kuwa shekhe. Ukitakwa taka, ukiringa utaja kutaka wakati watu hawakutaki tena. Ndio inafika wakati haya maneno ya Sheikh Shaaban, unaalikwa, tunakuomba uje huku. Mimi natoka mbali, na leo hii nilikuwa na muhadhara Kigamboni. Unaanza kudengua dengua. Nilikuwa naongea na katibu wangu, tunafanyaje? Tupambane na foleni, tukitoka kule tutavuka na nini. Na kweli tumekutana, yani ilikuwa kidogo tu timing tungewahi. Lakini nini? Babangu kanambia ukitakwa taka, utadengua dengua, watu wasema yule jamaa analinga, tuachane naye. Baadaye utajifanya unawata watu washakudelete. Si ulikuwa unadengua, watu washakudelete. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa mali mtu yoyote yule anayempenda na, lakini ukitunukiwa imani jua unazali. Mali ni kitu kidogo sana. Hebu kila mmoja ajiulize ana ndoto gani katika maisha yake. Afa adhima, janga kubwa wakati wa leo, watu tunaishi hatuna dreams in our life. Yani muulize mtu, nini ndoto yako katika maisha yako? Bali habari ya kusema ndoto moja peke yake, hata iwe ya options kwamba ndoto yangu A ama B ama C, ame bracket mipango yake, anataka atembee humo, awe hivi ama hivi ama hivi. Hebu tuulizane hilo, na watoto wetu tunawalea kwa ndoto. La taqnatu min rahmatillah, usisahau, ndio icon yetu leo. Ndoto yako nini? Wewe baba, kama ulikuwa ukupata bahati ya kupata taaluma hii, kumbe tunatakiwa tuishi kwa ndoto, basi mlee mwanao aishi kwa ndoto. Kukosa kwako kusisababishe ukusudie na wanao wakose.
Wewe kama umekosa, pambana, umiza kichwa wanao wapate. Nini ndoto yako? Mara moja niliwahi kusema, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, akiwa mtu mzima alikutwa anaatikiza miche ya mitende, na mtende kama mnazi, miaka 4, 5, 6 ndio unazaa. Vijana wakawa wanamcheka kama babu, umri huo waatikiza mitende, maana yake unakuja kula lini na uzee wakati wowote wewe unaondoka. Angalia mzee mwenye future, ana mustakbal. Aliwaambia wale vijana, gharasu faakalna wa naghrisu liyakulu. Wazee wetu waliatikiza mitende, sisi tukaja tukala. Tuna wajibu na sisi wa kuatikiza mitende, vizazi vyetu vije kula.
Hii ni Mtoro TV.